Leo kuna jambo limetokea hapa ofisini kwangu. Mida ya mchana kama saa 6 nilipokea taarifa kutoka kwa watumishi wenzangu, mtumishi mwenzangu sio mamlaka, mtumishi wa umma, akinielekeza kwamba kuna wateja walikuwa wameomba kuniona, wangetaka miadi ya kuonana nami, wana masuala yao ya kikodi, na kwamba kuna mahala walikadiriwa kwenye utumishi wao wa kazi zao, walikadiriwa kodi na maafisa wetu, ikaonekana kwamba tumewakadiria kodi nyingi kuliko ambayo inapaswa kuwa. Kwa hiyo ikawa wanaomba kupata audience na kamishna mkuu ili waweze kueleza hiyo changamoto yao na pengine kamishna mkuu aweze kuifanyia kazi. Na kama mara kadhaa ambavyo tumekuwa tukieleza na ni msingi wetu wa sheria ya usimamizi wa kodi, majadiliano na walipa kodi ni moja ya nguzo ya utekelezaji wa sheria hiyo inayoitamka. Kwa hiyo nilitoa kwamba leo nipo, kwa hiyo wanaweza wakaja, lakini nilikuwa nje kidogo ya ofisi kwa majukumu mengine. Niliporudi hapa majira kama ya saa 10 kuelekea saa 11, basi nikawajulisha hao wateja kwamba njooni, nipo ofisini. Wamekuja ofisini, wakaniletea karatasi ambazo zinaonyesha ufafanuzi wa mambo ambayo walikuwa wanaomba kamishna mkuu aweze kuyatolea suluhisho. Lakini kama mnavyojua kamishna mkuu hafanyi kazi peke yake, na mimi nilishaweka sera, ukija kwa kamishna mkuu huwezi kuniona mimi peke yangu. Ni ama mimi na mtaalamu wangu amekaa pembeni au na wasaidizi wangu, na wasaidizi wangu wako tu hapa. Kwa hiyo nilibidi niwaambie wawe around, wakawa wako hapa. Sasa wakati akiendelea, hao ndugu akiendelea kutoa maelezo yao, wakatoa kibunda cha fedha. Fedha za Kimarekani ni dola, sikujua ni shilingi ngapi. Hapo kidogo ilinitoa kwenye reli. Nikaona hiki ni kitu ambacho sio cha kawaida. Nikawauliza kwa nini mnafanya hivi? Wakasema tunakupa tu kama zawadi. Nikamwambia hapana, mimi siko hivyo. Na msaidizi wangu akawa yuko hapa, akaona, akashuhudia. Nikamwambia hebu hesabu hizo fedha, akazihesabu hizo fedha mbele yao wenyewe, wakaziona hizo fedha zao ambazo wamezinani dola 5,000, na nikawahitaji watoe maelezo kwamba kwa nini wanafanya hivyo na waandike kile ambacho mimi walichoniambia na ambacho nimewajibu. Kwa ufupi maelezo yao yako hapa, kwamba walitaka kunipa hizo fedha na kamishna mkuu amekataa kupokea hizo fedha mbele ya shahidi wake ambaye ni msaidizi wangu. Na msaidizi wangu ni huyu hapa. Sasa ni hatua ipi ambayo nimeichukua baada ya hapo? Kwanza ibidi nijiridhishe vizuri hawa ni kina nani. Watuhumiwa hawa ni wamiliki wa kampuni inaitwa Ronglan International Industry and Trade Company Limited. Kampuni hii iko Mafinga mkoani Iringa, na nilipoingia haraka kwenye records zangu nikakuta kwamba sio muda mrefu hawa watu tulikuwa tumewakagua. Tuliwakagua kwenye utaratibu wa kawaida wa kikodi, lakini tulipata taarifa kutoka kwa informers wetu kwamba watu hawa wanatuhumiwa ya kukwepa kodi. Tulipokagua tukakuta kwamba walikwepa kiasi cha kodi shilingi bilioni 1.375. Bilioni 1.375 ni kodi ambayo ilikwepwa na kampuni hii. Nyaraka ninazo ziko hapa, sio vitu vya kubahatisha, hapana. Na watu hawa muda wao ambao walipaswa wawe wameanza kuchukua hatua ama kulipa au kama wana mapingamizi uliisha mnamo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu. Na mimi jana yake niliongea na mtu wangu wa kodi za ndani, kamishna wa kodi za ndani, kumtaka anipe updates, maana kazi hii nilivyopewa niliagiza ikasimamiwa, timu yangu mwaka jana wakaenda wakafanya uchunguzi, nikataka kujua status. Kwa hiyo akanijibu, ndo akanipa hizi taarifa kwamba mtu huyu pamoja na wengine, yako makampuni 6, sio yeye peke yake. Hii changamoto na muda umeshapita, wanachotaka kufanyika sasa hivi ni kuanza kufanya recovery measure, yani kukomboa hiyo kodi. Muda huo huo nilijibu Jumamosi muda wa saa 5:44 asubuhi, tena nikiwa kanisani, nikaamua kuijibu pale pale kwamba hapana, hii ni kodi halali ya serikali, kwa sababu muda ambao walipaswa kuwa wamepinga kama wana mapingamizi ulishapita, na kwa mujibu wa sheria ni kukomboa kodi tu. Niliandika email yangu hii hapa nikimwandikia kamishna wa kodi za ndani pamoja na manager anayesimamia ile eneo la mkoa wa Iringa kwamba komboeni hiyo kodi haraka iwezekanavyo. Sasa angalia sasa unavyoziconnect hizi habari. Wewe nimekukagua, nimekuta unakosa. Sasa kulimaliza, unataka kulimalizaje? Na nafikiri ndio mbinu inayotumika. Unakuja kumuona kamishna mkuu na kumpatia dola 5,000 ili kusudi sasa sijui kamishna mkuu ndo akifanya hivyo ndo itaisha.
Na hili jambo sio la kawaida ndugu zangu wa Tanzania na walipa kodi wote. Ni hatari sana, unaenda kumpa rushwa ya dola 5,000 au ya bilioni mia ngapi kamishna mkuu aliyeteuliwa na mamlaka ya taifa hili ili kukusanya kodi kwa ajili ya maendeleo ya serikali, maendeleo ya nchi. Itakuwa ni kitu cha ajabu kidogo. Lakini nilivyoangalia kimamlaka, mimi sina mamlaka kisheria kusimamia masuala yanayohusiana na rushwa. Kwa hiyo hapo hapo nilitoa taarifa, nilimpigia simu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, nikamweleza kuna jambo hili, ninaomba uchukue hatua zako. Mimi hili haliko kwangu. Mimi la kwangu tu ni kueleza kilichotokea na uje ujionee mwenyewe, wahusika wenyewe walikuwepo hapa. Wakaja hapa, mkiwahoji watawaeleza. Nafikiri sasa mbeleni nini kitatokea, kwa sababu ni masuala ya rushwa ambayo hayako kwangu. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza, na nitoe tu wito kwa Watanzania na walipa kodi, jamani, ofisi hii ni ofisi tukufu. Ni ofisi ambayo inafanya kazi ya Mungu. Maana kodi imetamkwa kwamba ni moja wapo ya kazi ya Mungu. Itakuwa ni jambo la ajabu sana mnakuwa na kamishna mkuu mla rushwa. Mnakuwa na kamishna mkuu anayetaka kumaliza mambo kwa chini chini. Ukiwa na jambo la kikodi, fuata utaratibu. Hatushawishiki wala hatuingii kwenye huo ulafi wa fedha haramu. Hapa ni kwenda kwa mujibu wa sheria peke yake na wala sio vinginevyo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.